Askari wawili walipewa agizo la kusafiri kwenda kwenye mji wa mbali. Walitembea bega kwa bega mpaka walipofika njia panda. Katika njia panda hiyo alisimama mtu mmoja aliyewapa ushauri. Mtu huyo alisema, njia ya upande wa kulia ni salama na watu 9 kati ya 10 wanaopita katika njia hiyo hupata mafanikio makubwa na amani ya moyo. Lakini njia ya upande wa kushoto inaelekea kwenye matatizo na watu 9 kati ya 10 wanaoifuata njia hiyo hupoteza kila kitu. Njia zote mbili zina umbali ulio sawa, lakini tofauti iliyopo ni kuwa njia ya upande wa kushoto haihitaji kufuata sheria zozote na wala huhitaji kubeba mkoba wala silaha zozote. Inaonekana ni rahisi mwanzoni, lakini ni njia ya hatari. Kwa upande wa kulia, lazima ubebe mkoba mzito uliojaa chakula pamoja na bunduki imara, lakini utakuwa salama na vitakulinda dhidi ya madhara. Askari hao wawili walitafakari maneno ya yule mtu. Askari wa kwanza ambaye alikuwa na busara alichagua njia ya upande wa kulia. Alibeba mkoba wake mzito na bunduki, lakini moyoni mwake alijihisi mwepesi na aliye huru. Alijua kuwa hahitaji kumtegemea mtu mwingine kwa msaada na usalama. Askari wa pili hakutaka kufuata sheria. Alichagua njia ya upande wa kushoto, akifikiri kuwa ingekuwa rahisi. Mwanzoni alihisi wepesi kwa sababu hakubeba kitu chochote, lakini kadri alivyoendelea na safari, hofu ilianza kujaa moyoni mwake. Hakuwa na silaha ya kujilinda na alilazimika kuomba msaada njiani. Alipofika katika ule mji walioagizwa, alijawa na hofu na majuto. Mbaya zaidi, alihukumiwa kwa kutotekeleza jukumu lake. Wakati huo huo, askari wa kwanza alifika katika ule mji bila hofu moyoni mwake. Alifuata sheria, alibeba mizigo yake na alitimiza wajibu wake. Kwa sababu hiyo, alipokelewa kwa heshima na kuzawadiwa medali ya ushujaa. Askari aliyefuata njia ya upande wa kulia anawakilisha watu wanaomtii Mwenyezi Mungu na kufuata sheria zake. Askari aliyefuata njia ya upande wa kushoto anawakilisha wale wanaoenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu na kufuata matamanio na matakwa ya nafsi zao. Njia inawakilisha maisha ambayo huanza katika ulimwengu wa roho kupitia kaburini na kuendelea hadi maisha ya baada ya kifo. Mkoba mzito na bunduki vinawakilisha ibada. Wakati mwingine ibada huonekana kama mzigo mzito, lakini maana yake halisi inaleta wepesi usioelezeka. Waumini wanaposali husema, ninaamini hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Hii inamaanisha kuwa wanaamini Mwenyezi Mungu pekee ndiye muumba wa kila kitu na ndiye anayewapa riziki. Neema zote na rehema zisizo mwisho zinatoka kwake. Wanajua kuwa mema na mabaya yote yanatoka kwake. Mwenyezi Mungu ni mwenye busara na huruma. Kila anachoruhusu kitokee kuna hekima kubwa ndani yake. Kwa kufanya ibada, wanamuomba msaada. Wanajua kuwa kila kitu kiko chini ya udhibiti wake Mwenyezi Mungu. Hivyo wanatafuta hifadhi kutoka kwake. Imani yao huwapa nguvu na ujasiri katika wakati wa shida.